Kubwa inanyesha, ni mvua ya upepo, ni mvua ya upepo na ya uharibifu. Inatupasa tujikinge na mvua hii kubwa, ili hata tone moja lisitudondoke. Ni mwavuli gani utautumia kwenye mvua hii? Ni kinga gani hata usiloe? Utajifunika hasa kwenye kichwa ili usiloe. Lakini miguu italoa.
Mvua kubwa ndilo hili janga la ugonjwa huu hatari, ni ugonjwa usio na tiba, ugonjwa huu wa ukimwi.
Mvua kubwa inanyesha, ni mvua ya upepo, ni mvua ya upepo na ya uharibifu. Inatupasa tujikinge na mvua hii kubwa, ili hata tone moja lisitudondoke. Ni mwavuli gani utautumia kwenye mvua hii? Ni kinga gani hata usiloe? Utajifunika hasa kwenye kichwa ili usiloe. Lakini miguu italoa.
Katika janga hili la ukimwi, maagizo ya Mungu ni kinga, na amri zake Bwana ni mwavuli na kinga iliyo imara.
Mvua kubwa inanyesha, ni mvua ya upepo, ni mvua ya upepo na ya uharibifu. Inatupasa tujikinge na mvua hii kubwa, ili hata tone moja lisitudondoke. Ni mwavuli gani utautumia kwenye mvua hii? Ni kinga gani hata usiloe? Utajifunika hasa kwenye kichwa ili usiloe. Lakini miguu italoa.
Wafanyabiashara wa dunia wametengeneza kinga yao, haitaziponya roho zetu, kwani si mpango wa Mungu wetu.
Mvua kubwa inanyesha, ni mvua ya upepo, ni mvua ya upepo na ya uharibifu. Inatupasa tujikinge na mvua hii kubwa, ili hata tone moja lisitudondoke. Ni mwavuli gani utautumia kwenye mvua hii? Ni kinga gani hata usiloe? Utajifunika hasa kwenye kichwa ili usiloe. Lakini miguu italoa.
Nanyi watoto subirini kwanza, muda wenu haujawadia. Mwenyezi Mungu ametoa amri zake, tuzifuate amri zake.
Mvua kubwa inanyesha, ni mvua ya upepo, ni mvua ya upepo na ya uharibifu. Inatupasa tujikinge na mvua hii kubwa, ili hata tone moja lisitudondoke. Ni Mwavuli gani utautumia kwenye mvua hii? Ni kinga gani? Hata usiloe, utajifunika hasa kwenye kichwa ili usiloe. Lakini miguu